Mtazamaji, tayari tumefika katika kijiji cha Nyangahe ndani ya kitongoji cha Rungu. Ni takriban kilomita zaidi ya 150 kutoka Tabora mjini mpaka katika wilaya ya Uyui katika kijiji hiki. Na tumefika hapa, eneo hili ni nyumbani kwa mzee ambaye amepata na matatizo. Ng'ombe wake takriban 69 wamepigwa na ng'ombe 68 kufariki papo hapa. Sasa tunazungumza na mzee ambaye tumemkuta katika hali hii ambayo unaiona na tunataka kufahamu kutoka kwake. Pole kwanza.
Asante, nashukuru.
Sawa, mtazamaji anataka kufahamu kwanza, tufahamu jina lako.
Mimi naitwa Rubinza Bambasi wa kitongoji cha Lungu, kijiji cha Nyangae, kata ya Bukumbi.
Unaweza tukafahamu tukio ambalo lilikupata, unaweza ukatupa picha halisi lilitokea katika mazingira yapi na ulivyopata taarifa, ulipata taarifa katika mazingira yapi?
Tukio hili tukia naona ilitokea kwenye saa, mvua ilianza kunyesha kwenye saa 1 karibuni mpaka kwenye saa 2 au saa 3. Basi mimi nililala sijajua kwamba kilichotokea. Basi kuamka asubuhi kwenye saa 11, saa 12 nikamwambia kijana, nendeni jamani mkafunge ng'ombe ili twende tukafanye maendeleo tukalime. Basi kijana walipoamka wakaenda kwenye zizi. Kwenye zizi kufika pale nikasikia kama mtu analia au anaongea. Nasema ng'ombe zote zimekufa. Sasa mimi kwa kuwa kijana walikuwa wengi nikadhani wanatania kulingana na wengi wao. Ikabidi nitulie tu nisikie kwamba wanasemaje. Baadaye wakaja kuniambia, baba, ng'ombe wote wamefariki. Nikauliza wameuliwa na nini? Basi tukaongozana nao. Nilipofika pale nikafika kweli ng'ombe wamekufa. Yaani wamekufa hapo hapo, wote wameangalia magharibi, wote wamelalia, kaangalia magharibi. Basi ikawa ni tukio hilo, nilikuwa sijajua kwamba wamepikwa saa ngapi, nikadhani tu ile mvua iliyopiga iliyonyesha kwenye saa 2 ndio ile ile iliyeharibu. Na alama zenyewe zilionekana kwamba wale ng'ombe waliharibu na radi.
Okay.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Pole sana mzee.
Haya, asanteni sana bwana. Asanteni sana, nashukuru.
Sawa mzee, nadhani ni tukio kubwa na si la kuzoeleka, na huenda pengine katika maisha yako hujawahi kukutana na tukio kubwa kama hili. Nataka tupate taswira halisi au taswira ile kamili baada ya kupokea taarifa kwamba ng'ombe wote tayari wamepigwa na radi. Ulipokea katika hali gani na pengine nini kilitokea baada ya hapo?
Yaani nilipopokea hapo, yani akili tuseme kwamba ilijaribu kuhama kidogo. Ikabidi nijikaze. Nilipojikaza ikabidi nimtafute ofisa mtendaji mifugo, nimpigie simu ili aje ashuhudie naye pamoja na wengine. Basi uzuri ofisa mifugo naye akampigia mtendaji wa kata, ngazi zote za kijiji zikaja kuja kushuhudia. Kwa kweli mimi nilisikitika, lakini akili jaribu kuhama kidogo kulingana na hili tukio kwa sababu sijaliona, halijanitokea. Ndio hivyo.
Sawa, tumeambiwa una mji zaidi ya mmoja. Tunaweza tukafahamu familia yako ina ukubwa kiasi gani? Pengine una familia ya watu wangapi, labda wake wangapi, labda hata na watoto kama kuna uwezekano wa kufahamu.
Wake wangu wako wake 5. Nina wake 5 alafu na watoto 14.
Sawa, shughuli yako ni ufugaji tu au pengine una shughuli nyingine?
Shughuli yangu ni mkulima na ufugaji vile vile. Ndio shughuli yangu hiyo hiyo. Wenyewe ng'ombe walikuwa kama ni 50, ni kama ni 150, si karibuni na 2 hivi. Alafu waliokufa ni 69. Ina maana waliobaki tuseme kama ni ng'ombe 80 na kitu. Yaani nina miaka mingi, sema tu kwamba matukio nakwambia Mungu hajui kwamba mtu huyo alikuwa anahangaika. Yaani hii kazi niliyoifanya mpaka wakapatikana wale ng'ombe ni kulima tu, hakuna mambo mengine. Sema tu Mungu kama unavyojua, Mungu aweza akakutoa wewe mwenyewe, anatoa mali yako. Ndio hivyo. Nani mwandishi wa habari, ndio nakupa jambo kama hilo. Kitu cha kwanza nashukuru sana kwa kulifariji kwa matatizo kama haya yaliyonipata.
Kwa hiyo tulihesabu zile ng'ombe tukakuta ng'ombe 69 ambao walikuwa wamepigwa na radi, lakini 68 wakiwa wamekufa na mmoja alikuwa anahangaika. Kwa hiyo jumla ya ng'ombe waliokuwa wamepigwa na radi ni 69. Tulipofika jana hapa baada ya ruhusa ya kuhesabu wale ng'ombe, tulitathmini. Kwa kweli Mheshimiwa Mbunge, hapakuwa na ng'ombe mwenye chini ya bei ya 400,000.
Yaani ni ng'ombe wenye 400,000, 500,000, 600,000, 700,000 na kuendelea mpaka milioni. Kwa hiyo tulitathmini kwa bei ya kati ni kama kila ng'ombe angalau 400,000. Kwa hiyo ukipiga kwa ng'ombe 68 kama milioni 30 na kitu.
Baada ya tukio hili mimi nilipata tukio liko ndani ya mkutano wa mkuu wa wilaya, na alinionyesha mwenyekiti wa halmashauri kwamba tukio limetokea. Ilikuwa jana, basi mkutano umeenda mpaka saa 7 mchana, ikawa ni vigumu kuja huko. Kilichotuleta hapa ni kujali wananchi. Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi na ilani yake inasema kuwahudumia wananchi ndio jambo la kwanza, lakini pia kushiriki katika matukio yanayopata wanayofanya wananchi wetu. Tukio la kufiwa na ng'ombe 69 pale pale, na tumeambiwa wameongezeka, wamekuwa 71 wote walioathirika na kufa. Kwa hiyo sio tukio dogo kwa mwanakijiji kupoteza mali ya thamani karibu milioni 40 kwa mara moja, ni jambo gumu sana, na anahitaji msaada wa chama chake, serikali yake. Na mimi ni kiungo kati ya Chama cha Mapinduzi na Bunge, na hiyo ni sehemu ya muhimili wa nchi yetu. Imelazimu nije kuwakilisha kwa uwakilishi huo wa wananchi wa jimbo lote la Tabora Kaskazini, kumpa pole mwenzetu. Na tumepata tabu, tufanye nini kwa thamani kubwa namna hiyo? Tukaamua kuleta kidogo kumshika mkono wa pole, na mimi nimemletea shilingi milioni 1. Ni hatulipi, haturejeshi hasara iliyotokea, lakini kuonyesha kwamba tuko pamoja naye na kidogo tumshike mkono, tumpe mkono wa pole. Hicho kilikuwa cha kwanza. Lakini la pili tunileta hapa ni kwa kweli ni undugu. Sisi hapa Tabora Kaskazini na Uyui nzima na Mheshimiwa DC wetu tunaishi kama ndugu. Kwa likimpata mwenzako unajua limekupata na wewe. Kwa hicho ndio kimetuleta hapa. Lakini hasa hasa wajibu wa mbunge ni kushiriki katika matukio yanayowapata wananchi wa jimbo.
Okay. Mbali na hasara ya mtu binafsi iliyomkuta, tuangazie serikali inatambua umuhimu sana wa swala la ufugaji pamoja na kilimo. Sasa hivi tunazungumzia swala hili liko katika kategoria ya ufugaji. Ni taswira gani ya hasara kitaifa ambayo unaiona takriban mifugo 71 ambayo umeeleza hapa kwamba imefariki? Kwa taswira ya haraka haraka, na wewe ukiwa ni miongoni mwa viongozi ambao unawakilisha, ni hasara gani unaiona kwa taifa baada ya kupoteza rasilimali kama hiyo?
Kwanza serikali inataka kufanya maendeleo vijijini, na vijijini ndiko waliko hao wakulima mmoja mmoja, na huyu ni mkulima mmoja mfugaji ambaye anafanya ukulima wa kisasa kama unavyoona mashamba yake na ufugaji wa kisasa. Anasema yeye baada ya ng'ombe hao kufa 71 kuna wengine wamebaki, lakini kwa Wizara ya Mifugo ni pigo kubwa sana, na nitampelekea taarifa hii Waziri wa Kilimo, nafikiri naye ataguswa kama ambavyo tumeguswa sisi, na pia nitamwarifu Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa kanuni hizi za kuarifiana, mimi nafikiri Mheshimiwa Magufuli, rais wetu mpendwa, engepata taarifa hii ataguswa kama ambavyo sisi tumeguswa, na hatuwezi kumficha taarifa hii ambayo ni kubwa sana. Tuna imani kwamba Mheshimiwa Rais naye ataguswa kama ambavyo sisi tumeguswa, na mkono wake ni mkubwa kuliko wa kwetu wote, hatujui atasaidia nini.
Sawa, naamini kwamba baada ya kufika hapa umezungumza na wananchi wa eneo hili pamoja na familia. Naamini ukiwa ni kiongozi, baada ya kutokea masuala kama haya yanahitajika maneno ya busara pia katika kuongoza jamii ili iweze kuishi vizuri. Baada ya mambo kama haya kutokea kwa jamii zetu huwa tuna mitazamo mbalimbali. Ni neno gani la msingi pengine ukiwa ni kiongozi ambalo umelizungumza hasa kwa familia iweze kulizingatia na jamii nzima ambayo wamepatwa na tukio kama hili?
Jambo kubwa ambalo nimelisema kumwambia wenye familia hii, hasa mzee mwenyewe na mkewe na familia nzima, kwamba jambo hili lisizae jambo baya jingine. Tumewaomba wajielekeze kwa Mwenyezi Mungu kwamba limetokea na kwa nguvu yake Mwenyezi Mungu, kwa hiari yake Mwenyezi Mungu, na halina mkono mwingine, na lisahaulike na tuombe lisirudiwe tena. Jambo hili lisitumike kuanzisha jambo lolote baya ambalo litatuumiza tena sote. Kwa hilo ndio lilikuwa ombi langu kubwa. Kwa hiyo lilikuwa ombi kwamba familia hii ichukue swala hili kwamba ni tukio la Mwenyezi Mungu bila mkono wa binadamu. Kwa hiyo tuliombee lisahaulike na lisirudiwe tena bila kutafuta malipizo yoyote kwa jambo hili ambalo limetupata sisi hapa.
Baada ya kufika eneo hili, ni maeneo mengi ambayo Tumepita mpaka kufika katika eneo hili, mvua, maji, kila kitu tumepitia mpaka kufika eneo hili. Lakini kubwa zaidi mtazamaji, umeweza kushuhudia nini ambacho kimeendelea. Sina la ziada, mimi naitwa MK Magesa, nyuma kamera ni Mood Graphics. Hii ni Uhai Media, endelea kutazama, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa.